Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Gobole la Urithi iliyoandikwa na mtunzi Mbogo Edgar. Kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tumeshuhudia namna kijana Arvin Mchopa akiwa ameshindwa kabisa kumsaidia Malkia Linda Alexander kutokana na kukutwa na wale askari ambao tunaweza kusema kwamba walikuwa ni wafuasi wa Bwana Rafael Maembe, na wakiwa wameelekeza mrembo Linda akatupwe mtoni aliwe na mamba, huku upande wa pili mwenyeji wake ambaye ni Mzee Haji Liawa alikuwa na haha kweli kweli asijue afanye kitu gani mara baada ya kujua kwamba akina King ndio waliomchukua Dr. Linda, na kumbe kimsingi watu hawa walikuwa ni vijana ambao wanaogopeka sana katika mji huu wa Songea. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kuzungumza chochote mbele yao. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0743 632 247. Gobole la Urithi. Tukielekea upande wa pili pale hotelini Makimakuluga, Bwana Haji Liawa alikuwa anatoka hotelini na kuingia kwenye gari, na huku alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa wazi wazi kabisa. Vipi, umefanikiwa kumkuta? Alikuwa anauliza pale swali Pendo, ambaye huyo ni mchepuko wa Bwana Haji Liawa. Kusema kweli kabisa ni janga juu ya janga. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa, na huku alikuwa anaingia na kuwasha gari. Kivipi tena, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Alikuwa anauliza pale swali Pendo, ambaye kutokea mwanzo kabisa alikuwa anahisi kwamba kuna usanii fulani katika swala hili la matibabu yake, hasa kwa huyu daktari ambaye alikuwa amekuja. Yaani kusema kweli kabisa hata sijui nitamueleza kitu gani Profesa Tuishime. Huyu mwanamke amewachokoza wale vijana washenzi wa kina Rafaeli Maembe wale. Wakambeba na kisha kutokomea naye, na mpaka sasa haijulikani kabisa wamempeleka wapi. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anaondoa gari na kushika uelekeo wa huko Bomba Mbili. Pendo alikuwa anawajua vizuri kabisa vijana hawa ambao mzee Haji Liawa alikuwa anazungumzia, na alikuwa anazijua tabia zao vizuri kabisa vijana hawa, na alikuwa anakihisi kabisa kile ambacho kimekwenda kumtokea mwanamke mwenzake. Mwili ukashikwa na msisimko mkubwa kweli kweli. Masikini jamani, ni kwa nini wale vijana wanafanya mambo kama haya? Basi nenda katoe taarifa hata polisi, unadhani sasa utafanyaje? Alikuwa anazungumza pale Pendo, na huku alikuwa anaonyesha kuwa na huruma kwa kile ambacho anawaza kinakwenda kumkuta mwanamke mwenzie. We. Nani akatoe taarifa polisi? Unataka wale vijana waje kumbaka kuanzia mke wangu mpaka watoto wangu? Lakini pia hata wewe mwenyewe akijua kwamba unatembea na mimi lazima waje kukubaka pia. Siwezi kabisa kutoa taarifa polisi. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hataki kabisa kujihusisha na jambo hilo. Lakini baby, tambua kabisa kwamba yule ni mgeni wako. Isitoshe sasa utamuuliza kitu gani huyo rafiki yako? Alikuwa anauliza pale swali Pendo, ambaye sasa alikuwa anaonyesha huruma kubwa juu ya huyo mwanamke mwenzie. Hapo sasa mzee Liawa aliyekuwa anaendesha gari alitulia kwa sekunde chache kama vile alikuwa anawaza jambo mpaka alipopata jibu. Shauri zake mwenyewe. Kama angezungumza nao vizuri tu yasingemtokea yote aliyomtokea. Mimi nazima simu yangu kabisa kwa sasa, hakuna mtu ambaye anaweza kunipata. Alikuwa anazungumza pale mzee Liawa, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anataka tena kujihusisha na Dr. Linda ambaye alimwagiza kutokea huko Mbogorendi kuja kumtibia huyu mchepuko wake. Kusema ukweli, ilikuwa inahuzunisha sana moyoni kwa Pendo. Lakini sasa Pendo huyu ambaye alikuwa ni mchepuko tu wa Bwana Haji Liawa hakuwa na lolote ambalo anaweza kufanya. Alikuwa anawaza sana juu ya mwanamke mwenzake, japo hakuwaza kuhusu kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kwa mpenzi wake huyu endapo itabainika wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anahusika katika kumuita dokta huyo wa kike na kuficha kabisa siri ya kutekwa kwake kwa ajili ya kuhofia tabia na madaraka ya wazazi wa vijana wale. Kwa sasa Haji, unafikiri kwamba kuzima simu itasaidia?
Mimi naona kwamba bora umweleze ukweli kabisa kile ambacho kimetokea. Pengine wao ndio wanaweza kujua kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Alikuwa anazungumza vile bidada Pendo ambaye kusema kweli kabisa moyo wake ulikuwa bado haujatulia kabisa. Pendo, tafadhali sana. Hivi sasa unaweza kuachana kabisa na hayo mawazo ya kipuuzi. Hivyo na wajua vizuri wale akina Rafaeli Maembe wewe? Alikuwa anauliza vile swali bwana Haji Riawa ambaye huyu ukimtazama ufupi wake na kitabu chake usingewaza kabisa kama anaweza kuwa na roho nyepesi kama hiyo. Kwa sasa hatari umeiona tu kwa akina Rafaeli Maembe tu basi. Hujaiona hatari kuhusu mtu kutoka Mbogolendi kuja kupata matatizo hapa Songea. Hiyo hatari wewe hujaiona, si ndo manake? Alikuwa anauliza vile swali Pendo ambaye naye alikuwa anapandisha sauti yake juu na kwa ni kama vile walikuwa analumbana. Tukielekea sasa upande wa pili ni magharibi mwa mji huu wa Songea. Tunaifuata barabara ambayo inakwenda Peramiho, Mbinga mpaka Nyasa. Lakini sisi tunaishia kwenye kitongoji kidogo tu cha Lisaboni ambacho hiki kipo kilomita chache kutoka Songea mjini. Gari Land Rover Discovery linakata kona kulia na kisha kufuata njia ya pacha nne. Gari hili linatembea kama kilomita 1 tu mbele yake na kukata tena kona kulia, likiwa linafuata njia ambayo inakwenda Mji Mwema, ambapo sasa gari hili linatembea mita kama 200 na kusimama, na kisha wanashuka vijana watano. Rafaeli Maembe, Abasi, Peter, Arnold pamoja na Abdalla ndio vijana ambao wanashuka kwenye gari hili. Wanatembea kwa haraka haraka na huku sigara pamoja na bangi zao zilikuwa midomoni, na walikuwa wanabadilishana tu sigara hizo na bangi kila baada ya kuvuta mikupo miwili ama mitatu. Vijana hawa ambao wanatazama kwa mshangao na watu waliopo katika mtaa ule, wanavuka nyumba mbili tatu mpaka wanapotokea kwenye nyumba moja dhaifu ambayo hii wanamkuta mwanamke mmoja ambaye sasa alikuwa anaosha vyombo nje ya nyumba ile. Joel yuko wapi? Alikuwa anauliza vile Rafaeli kwa sauti ya kibabe kweli kweli. Joel hayupo. Hayupo, ametoka kutoka asubuhi. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke ambaye toka alipowaona vijana hawa walikuwa wanakuja hapa nyumbani alikuwa ameshaanza kuingiwa na uoga na wasiwasi wa hali ya juu kabisa. Hapo sasa bila kuuliza, bwana Rafaeli anamshika yule mwanamke na kisha kumburuza kuingia naye ndani ya nyumba ile, na huku alikuwa anafuatiwa na wenzake. Sasa tutakaa hapa pamoja na wewe mpaka mume wako atakaporejea. Alikuwa anazungumza vile bwana Rafaeli Maembe, na huku wote walikuwa wanaingia ndani na kufunga mlango. Lakini sasa jamani, mimi sijui chochote kuhusu mambo yenu nyi. Si alitaka kujitetea huyu mwanamke ambaye ndio alikuwa ni mkewe na bwana Joel. Lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, yule mwanamke alistukia nguo yake ilikuwa inashikwa katika eneo la kifuani na kisha kuchanwa. Ilichanwa mpaka chini na kuwa kama koti la muuza nyama buchani. Mnataka kunifanya kitu gani tena jamani? Alikuwa anauliza vile swali huyu mwanamke kwa wasiwasi, ambaye huyu alijibiwa kwa kofi zito la usoni, kofi ambalo lilifuatiwa na ukelele wa maumivu. Hapo sasa akazibwa mdomo. Shh, shh, shh. Na kama utaendelea kupiga makelele, basi mume wako bwana Joel anaweza kukukuta ukiwa maiti hapa. Kwa hivyo ni bora utulie, tumsubirie mumeo vizuri kabisa, na huku ukiendelea kutuburudisha sisi wote watano. Alikuwa anazungumza vile bwana Abasi ambaye sasa alikuwa anapeleka mkono kwenye makalio ya mwanamke huyu ambaye kusema kweli kabisa hakujali wa sura, lakini ambaye kusema kweli kabisa hakujali wa sura, lakini makalio alikuwa amejaliwa haswa. Ni kama vile akina Rafaeli Maembe waligundua kwamba ile ndio ilikuwa ni dawa sahihi ya kumpata wanayemtaka, yani bwana Joel. Tafadhali sana King, mwachie mke wangu ahusiki kabisa na chochote. Ghafla ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inatokea chumbani, ilikuwa imesikika hivyo. Wote walitazama pale ambapo ulikuwepo mlango wa chumba ambao huu ulikuwa umezuiliwa na pazia tu basi. Wote kwa pamoja wanamuona kijana mmoja mwembamba ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtumiaji mzuri wa dawa za kulevya. Mpuuzi kabisa wewe. Ina maana kwamba uliamua kujificha, sio maana yake?
Alikuwa anazungumza pale King, na huku alikuwa anatupa ngumi nzito usoni kwa kijana huyo ambaye yeye aliumba na kujipiga kwenye kingo ya mlango. Hapo sasa kilifuatiwa kipigo cha sekunde kadhaa kutoka kwake na King, na huku mke wake aliyetakiwa asipige kelele alikuwa anashuhudia mwanzo mpaka mwisho kabisa. Mara baada ya kipigo hicho kilichodumu kwa dakika kama 5 sasa, kilichomwacha Joel hoi bin Taaban, King akatoa tamko. Sasa sikiliza vizuri kabisa bwana Joel. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kujificha. Sasa inafuata kwa ajili ya usumbufu wa kukufuata huku nyumbani kwako. Pengine ulikuwa unataka tuje tuyaone makalio ya mke wako yalivyo mazuri, si ndo manake? Na sisi tumeshaona na naweza kusema kwamba tumeyapenda. Alikuwa anazungumza pale bwana Rafaeli Maembe, na huku alikuwa anakamata nguo ya ndani ya mwanamke huyo na kisha kuishusha mpaka chini, na kisha akamgeuza mwanamke huyo ambaye hakuweza kupiga kelele kutokana na sharti ambalo alikuwa amepewa na bwana Abbas. King, tafadhali sana bwana, usifanye hivyo kwa mke wangu. Nakuomba sana King. Alikuwa anazungumza pale Joel kwa kuomba kweli kweli, lakini bado haikuweza kusaidia kitu. Ndio kwanza alikuwa anamshuhudia King alikuwa anamweka sawa huyu mwanamke na kisha kuikamata dudu yake na kuilengesha kwenye makalio ya mke wake na kusokomeza ndani kwa nguvu na kumfanya mwanamke huyu ashindwe kabisa kujizuia na kupiga kelele kwa maumivu. Muweke kitu mdomoni huyu mwanamke asipige kelele hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana King Rafaeli Maembe, ambaye huyu kelele kama zile ndiyo furaha yake katika mapenzi. Hapo sasa kwa haraka haraka bwana Abasi akatoa dudu yake na kisha kuipachika mdomoni kwa mwanamke huyu, kwa maana kwamba amnyonye tupu yake. Wakati huo tayari kijana Joel yeye alikuwa ameshapoteza fahamu kwa uchungu ambao alikuwa anaupata. Akimwacha mke wake alikuwa anapokea adhabu ambayo ilikuwa inamhusu yeye Joel, na huku alikuwa anazuiliwa kupiga kelele. Kilichokuwa kinasikika pale ilikuwa ni miguno tu ya maumivu kutokea kwa mwanamke huyu ambaye kusema kweli kabisa alikuwa analazimika kuingiliwa na wanaume watano. Tusikitike kwanza jamani, kwa sababu kusema kweli kabisa hali ni mbaya. Vijana hawa wanafanya mambo ya ajabu sana hapa Songea. Tusikitike kwanza jamani. Da. Kusema ukweli kabisa ni kwamba michezo ya ubakaji wa mtungo kama hivi kwa vijana hawa watano walikuwa wamezoea kutokea wakiwa wadogo kabisa, kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, na sasa wako mitaani wanaendelea tu na ushenzi wao, hasa kwa mtu ambaye watakuwa wamekosana naye. Hii ndiyo ilikuwa ni kama adhabu yake, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anafanya kwa mke wake na Joeli. Bila shaka sote tunajiuliza mwana Joeli ni nani na makosa yake kwa hawa akina Rafaeli Maembe yalikuwa ni yapi mpaka wafikie hatua ya kumfanya namna kama hii mke wake. Bwana Joeli alikuwa ni mmoja kati ya vijana wanne ambao wanashirikiana na akina King katika biashara haramu ya dawa za kulevya hapa mjini Songea, na alikuwa anafanya kazi kwa utii na uaminifu kwa muda mrefu sana, mpaka wakati ambapo alipoamua sasa kuacha kumtumikia Bwana Rafaeli kutokana na kile ambacho alichosema kwamba alikuwa anakosa mafanikio ama faida ya kumfanyia kazi Bwana King Rafaeli Maembe, ambaye alikuwa ni mchoyo wa fadhila, kwa maana kwamba hata hakuwa anatoa malipo mazuri kwa wafanyakazi wake ambao walikuwa na kwenda kumsujudia kila pale ambapo alikuwa na shida. Joeli ambaye kusema kweli kabisa alikuwa na idadi ya majina ya wateja, aliamua kuanzisha biashara yake yeye peke yake kama yeye, yani kuagiza pamoja na kuuza dawa zake za kulevya yeye mwenyewe, na kama ambavyo alikuwa ametarajia, Joeli alipata wateja wengi kweli kweli. Lakini sasa siku ya jana, wakati akiwa anasubiria mzigo mwingine, mara akasikia kwamba kuna wahalifu walikuwa wanapambana na polisi, na alipowafuatilia aligundua kwamba watu hao walikuwa ni wale ambao walikuwa wamewatuma, na ambaye zaidi mzigo haukuonekana. Na alipobaini aligundua kwamba wauaji sio askari wa jeshi la polisi, bali alikuwa ni King pamoja na watu wake, ambao hawa walikuwa wamechukizwa kwelikweli na kitendo cha Joeli kuanzisha biashara yake mwenyewe, akiwa anaamini kabisa kwamba King Rafael Maembe hapajui kabisa nyumbani kwake. Alitulia tu nyumbani na kujipanga upya ajue aanzishe biashara gani nyingine. Ndipo sasa mida hii alipovamiwa na hili kundi la watu wabaya ambao walikuwa wamebobea kweli kweli katika masuala ya unyanyasaji.
Nusu saa baadaye Bwana Joel anafumbua macho na kujikuta alikuwa amezungukwa na wazee kadhaa wa makamo. Walikuwa ni wazee wa pale mtaani kwao. Tayari alikuwa ameshapatiwa huduma ya kwanza, mke wake alikuwa pembeni na baadhi ya akina mama walikuwa wanamtuliza aache kulia. Nitaiweka wapi jamani sura yangu mimi? Alikuwa analalamika kweli kweli mke wake na Bwana Joeli. Hapo sasa Joeli anamtazama mke wake na huku machozi alikuwa anabubujika machoni mwake. Usiwe hivyo dada, sote tuko pamoja na wewe. Alikuwa anasikika mmoja kati ya akina mama ambao walikuwa wamekaa na mke wa Joeli wakimbembeleza tu. Hatimaye sasa ameamka. Alisikika mmoja kati ya wazee ambao hao walikuwa wamemzunguka kijana Joeli. Ashukuriwe Mungu kusema kweli kabisa, kwa sababu amepoteza fahamu kwa muda mrefu sana. Alikuwa anazungumza pale mzee mwingine. Hapo sasa Bwana Joeli akajaribu kujiinua na kisha kukaa kitako, akatazama vizuri na kuona kwamba sasa akina King hawapo. Kijana, mke wako ametueleza kila kitu juu ya ugomvi wako na wale vijana wakorofi. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wale wazee. Na wamesema kwamba watakuja tena kesho kufuata pesa yao. Kwa hivyo wanahitaji wapelekee kabla hawajafika hapa nyumbani kwako hiyo kesho. Alikuwa anazungumza pale zaidi mzee na kuendelea kuzungumza. Na kwa mujibu wa mke wako, ukweli ni kwamba huna kitu chochote ambacho unaweza kuwapatia wale vijana. Kwa hivyo basi tumia akiba yako ndogo iliyobaki uondoke kabisa hapa mjini. Vinginevyo utaendelea kudhalilishwa wewe pamoja na mke wako kila siku. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo kwa namna ya kutoa ushauri, jambo ambalo ni kama walishalijadili kabla Joel hajazinduka. Ukweli kabisa wazee wangu mimi nimewaelewa vizuri. Na sasa niko tayari kabisa kuondoka hapa mjini Songea mara moja. Nitakapoelekea nitajua mbele ya safari. Hata huko Njombe kwa kina Felix Mwenda tu anaweza kuelekea. Kikubwa ni kukaa mbali kabisa na mji huu, mbali kabisa na kina King. Alikuwa anazungumza vile Bwana Joel ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi jinsi vile ambavyo alikuwa amechakaa usoni kwa kipigo cha maana, na huku alikuwa anajua wazi kabisa kwamba singeweza kwenda kutoa taarifa yote kituo cha polisi, kwa sababu hata kama angefanya hivyo asingeweza kusaidiwa chochote zaidi ya kujitafutia matatizo zaidi, kwa sababu hata hao askari wa jeshi la polisi hakuna ambaye alikuwa anamuweza huyo Bwana Rafaeli Maembe pamoja na wenzie. Vijana hawa ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanaogopa mno hapa mjini Songea. Wakati haya yote yanazidi kuendelea huku nchini Tanzania katika mji wa Songea, tukielekea huku nchini Mbogolendi mambo yalianza kufukuta. Hasa ilikuwa ni mara baada ya Profesa Tushime, mkufunzi wa chuo cha King Eric wa pili, ambaye alishiriki kumshawishi Dr. Linda Alexander kwenda Songea Tanzania kumtibu mpenzi wa rafiki yake Bwana Haji Liawa, kugundua kwamba rafiki yake huyo hataki kupokea simu zake wala simu yake yoyote ambayo alikuwa anatumia kumpigia simu, kwa maana kwamba alikuwa ameshagundua kwamba ni simu kutokea huko Mbogolendi. Bahati ni kwamba mawasiliano ya Linda pamoja na Profesa Tuishime hayakugunduliwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya hawa watu wawili tu basi. Lakini kwa wazazi wa Dr. Linda, yani baba na mama yake, ambao Linda aliwaaga kwamba alikuwa anaelekea Songea Tanzania kikazi na kwamba atarejea mara baada ya wiki moja, alikuwa ameshawapigia usiku wa jana kuwajulisha kwamba alikuwa amefika salama. Kwa hivyo sasa wazazi wake hawa hawakuwa na shaka yote juu ya binti yake, kwa sababu tayari alikuwa ameshawapigia simu kwamba alikuwa amefika salama, na walihisi tu kwamba alikuwa busy sana huku ambako alikuwa ameelekea. Lakini sasa wasiwasi ulianza siku tatu baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba kimya kilikuwa kimezidi. Ndipo sasa mama yake na Linda alipoamua kupiga simu kwa binti yake, nayo ilionekana wazi kabisa kwamba ilikuwa imezimwa. Hapo sasa kidogo wasiwasi ukaanza kutanda vichwani mwa wazazi wa binti huyo, ambao walikuwa wanamjua vizuri kabisa binti yao na kwamba asingepitisha siku nzima bila kuwapigia simu. Lakini pia hata huko Songea zinapita siku tatu bila mtu yoyote kupata taarifa ama kusikia chochote ambacho kinamhusu Dr. Linda. Sio mzee Haji Liawa ambaye alikuwa ni mwenyeji wake, sio meneja wa hoteli ya Mike Makuluga Bwana Ignace Msosa, wala sio akina King wala polisi Rahim. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anawaza juu ya Dr. Linda, kwa sababu alikuwa anaamini fika kabisa kwamba kila kitu kilikuwa kimeshapita na Linda atakuwa ameshatupwa na habari yake imekwisha kabisa. Ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi za asubuhi. Taratibu sasa Dr. Linda alikuwa anajaribu kufumbua macho yake ili kusudi aweze kupambana na kile ambacho kilikuwa kinamkabili, yani wale polisi ambao walikuwa wanampeleka kwenda kumtelekeza kwenye mto Mateka ili kusudi aliwe na mamba na fisi na mbwa mwitu huko porini. Lakini sasa anapofumba macho yake safari hii anakutana na mwanga mkali sana ambao huu unamuumiza sana macho yake na kumfanya ayafumbe tena. Dr. Linda Alexander anatulia kwa sekunde chache, anajiuliza kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu ule haukuwa ni mwanga wa taa za gari wala mwanga wa mbalamwezi, ulikuwa ni mwanga wa jua. Dr. Linda anaanza kufumbua macho yake taratibu, ambapo anashangaa kwamba ghafla kulikuwa kumekucha, wakati alikuwa katika usiku uliokuwa na giza nene. Na mshangao zaidi ni kwamba hakuwepo tena kwenye gari la polisi kama ambavyo alikuwepo mara ya mwisho, ambapo ndio mara ya mwisho Arvin Mchopa alikuwa anampakiza. Akawa anajiuliza sasa maswali kwamba alikuwa wapi hapa. Dr. Linda alikuwa anazidi kujiuliza vile tu maswali kwa mshangao na wasiwasi, na huku alikuwa anavuta kumbukumbu juu ya tukio ambalo hili lilikuwa limemtokea muda mfupi uliopita. Hii ni kutokana na mtazamo wake. Dr. Linda anakumbuka vizuri kabisa kwamba jana usiku mara baada ya kunusurika kubakwa na wale vijana watano, alikutana na Arvin Mchopa ambaye huyu alimpakiza kwenye gari yake, lakini kabla hawajafanikiwa kuondoka mahali pale, walikuja askari wa jeshi la polisi ambao hawa alishakutana nao kule hotelini, nao wakamwamuru Arvin ampakize kwenye gari lao kwa nia ya kwenda kumtupa huko porini ili kusudi akaliwe na wanyama wakali. Dr. Linda anakumbuka vizuri kabisa kwamba akiwa katika hali mbaya sana hapo jana usiku, japo kamba aliyofungwa na Arvin ilimsaidia asiendelee kupoteza damu, alikuwa anahisi gari lilikuwa linaondoka, huku yeye alikuwa anazidi kuishiwa nguvu zaidi na kupoteza fahamu. Kwa sasa kuanzia hapo ni kama vile hakujua chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa sasa hapa patakuwa ni wapi? Na nimefika vipi sasa hapa? Alikuwa anazidi kujiuliza pale maswali tu Dr. Linda, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kukagua kile chumba. Bidada Linda alikizanda mwenye udokta wake. Macho yake sasa yanakutana na kuta iliyojaa picha za watu mbalimbali maarufu, wakiwemo wanamichezo, waigizaji kutoka nje na wanamuziki pia. Anatazama upande wa kulia, hali inakuwa hivyo hivyo pia. Hata upande wa kushoto ambako pia kulikuwa na mlango wa kutokea nje ya chumba kile kikubwa, anaona mlango ulikuwa umening'inizwa nguo chache za kiume. Kulia mwa chumba kile, ukiachilia mbali kuta iliyokuwa imejawa na picha, lakini pia kulikuwa na kabati chakavu la nguo, na juu ya kabati hilo chakavu la kale ulikuwa na shughuli ya mtoto wa bunduki mmoja ya kizamani kutoka kwenye taifa la Ujerumani, ambayo hii ilikuwa ni bunduki ya miaka mingi sana iliyopita. Ilikuwa na mzigo wa milimita 12 iliyotengenezwa mwaka 1888, ikiwa ni kusudi la matumizi binafsi ya askari wa miguu kwa ngazi ya section, silaha ambayo ilikuja kutumika mwanzoni mwa miaka 1900 na kwenye vita ya kwanza ya dunia pia. Silaha ambayo huku Afrika tunaipachika jina la gobole. Hiki mbona ni chumba cha mwanaume? Ni nani sasa huyo mwanaume? Alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali Dr. Linda, ambaye huyo alijitambulisha kwa Arvin kwa jina la Malkia, ambaye sasa wakati ule ule macho yake anaweza kuona gauni lake la gharama ambalo hili lilikuwa limechanika vibaya mno. Ni lile ambalo alikuwa amelivaa mara ya mwisho kutoka nchini mwao. Lilikuwa linaning'inia pembeni ya mlango wa kabati. Dr. Linda anazidi kushtuka tu kuona mandhari kama haya, na huku alikuwa anazidi kutazama vizuri katika eneo hili la kabati. Mungu wangu, ni kitu gani tena kile? Linda alikuwa anajiuliza pale maswali, na huku alikuwa anashtuka mno mara baada ya kuona kitu kingine pembeni ya gauni lake. Na kumbe sio gauni lake ambalo ndilo lilikuwa limening'inizwa pale mlangoni, ambalo hili lilikuwa limechanika, lakini pia hata nguo zake za ndani, yani sidiria pamoja na ile ndogo ambayo ilikuwa inafunika kitumbua, yani ile chupi aina ya bikini, navyo pia vilikuwepo pale juu ya kabati. Ni kitu gani sasa kimetokea, Mungu wangu? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Linda, ambaye huyu alikuwa anajumlisha matukio kwa haraka haraka Kwamba hiki chumba kilikuwa ni chumba cha mwanaume, alafu yeye alikuwa amevuliwa nguo zake zote. Hapo sasa Dr. Linda anazitazama vizuri kabisa zile nguo za ndani. Ni kweli kabisa zile ni nguo zangu. Hivi ni kweli nitakuwa sijabakwa? Alikuwa anawaza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anakurupuka na kuingiza mikono ndani ya shuka. Anapeleka mikono yake katika eneo la mbele la katikati ya mapaja yake, yani kwenye shamba la bibi. Anagusa kitumbua na kupeleka kidole kimoja kwenye kisima cha shamba la bibi ili kusudi kukagua kama kuna jembe lolote lilikuwa limeshatibua maji ya kisima chake. Dr. Linda anagusa sehemu hiyo ya pekee na kugundua kwamba ilikuwa salama kama ambavyo ilikuwa inapaswa kuwa, kwa sababu msichana huyu hajawahi kabisa kuruhusu mwiko wowote uingie katika chungu chake. Lakini sasa wakati ule ule dokta huyu anabaini kitu kingine ambacho hiki kinafanya atoe macho kwa mstaajabiko mkubwa. Ilikuwa ni mara baada ya kugusa kitumbua chake. Mbona sasa niko uchi? Alikuwa anajisemea vile tu Dr. Linda, na huku alikuwa anainua mikono yake yote miwili na kuipeleka kifuani. Linda anashindwa kabisa kunyanyua mkono wa kushoto kutokana na maumivu makali sana ambayo alikuwa nayo. Anatoa mgono wa maumivu kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anakunja sura yake nzuri, japo sasa alikuwa amebandikwa dawa kwenye vidonda vyake vyote katika baadhi ya sehemu za uso wake ambazo alikuwa amechubuka. Linda akiwa amelala chali anatulia kwa sekunde chache na kisha akainua mkono wake wa kulia na kupeleka kifuani, akaulaza juu ya titi lake la kushoto ambapo anathibitisha kwamba alikuwa uchi wa mnyama kabisa yani. Akawa sasa anajiuliza swali kwamba nani aliyekuwa amemvua nguo zake zote kama hivi? Na hapa pia nimefika vipi jamani? Alikuwa anazidi kujiuliza pale maswali Dr. Linda, msichana mrembo kama Malkia Vasilisa wa Mbogolendi, ambaye alikuwa amefunikwa shuka safi kama lile ambalo lilikuwa limetandikwa. Kwa sababu kusema kweli kabisa, jana aliwasikia wale polisi walikuwa wanapanga kwenda kumtupa polini akaliwe na mbwa mwitu. Lakini sasa hapa alikuwa anajiuliza alikuwa amefika vipi? Labda pengine Arvin alikuja kunifuata na kuniokoa. Alikuwa anawaza pale tu Linda, ambaye mpaka hapo hakuwa na uhakika kama ndani ya nyumba ile labda kulikuwa na mwanamke ambaye alimvua nguo zake. Na vipi kuhusu mzee Liawa? Si atakuwa anaendelea kunisubiria tu muda wote kule hospitali? Na ni vipi kuhusu mizigo yangu kule hotelini? Arvin atakuwa ameshaenda kunichukulia ama itakuwaje? Alikuwa anawaza pale tu Linda, ambaye hapo hapo alipata wazo la kuinuka na kwenda kuonana na wenyeji wake ili kusudi akapate msaada wa kwenda hospitali kukutana na mwenyeji wake Bwana Haji Liawa. Dr. Linda akiwa bado pale pale kitandani anajaribu kuvuta kumbukumbu ya jana usiku, kwa sababu yeye ndio jinsi ambavyo alikuwa anajua na matukio yote yaliyotokea katika usiku huo wa siku ya kwanza ndani ya Songea, Tanzania. Anamkumbuka kijana mhudumu, yani Bwana Hamisi Makame. Ni yule ambaye alimpokea pale hotelini akichukua begi lake kutokea kwa kijana Arvin Mchopa. Dr. Linda akajikuta alikuwa anamchukia kweli kweli kijana huyo mhudumu wa pale hotelini. Yaani yule mwanaume ni mshenzi sana yule. Anajisemea tu vile Linda kwa sauti yake ya chini, ambaye anahisi maumivu katika mdomo wake wa chini, na ndio wakati alipogundua kwamba mdomo wake ulikuwa na kitu fulani ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Linda anatumia mkono wake wa kulia kupapasa katika eneo la mdomo, ambapo sasa anagundua kwamba palikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimebandikwa kwenye sehemu ndogo ya mdomo wake wa chini. Anakumbuka kwamba alipigwa na mmoja kati ya wale vijana, na hali kama hiyo anaigundua kwenye bega lake la kushoto pia. Anajaribu kugeuza shingo ili kusudi kutazama sehemu hiyo ya bega ambayo jana usiku alikumbuka kwamba ilikuwa imejeruhiwa na risasi kutoka kwa kijana yule ambaye alimtambua kwa jina la King. Lakini sasa inamuia vigumu sana Dr. Linda, kwa sababu anakutana na maumivu makali sana ya shingo kutokana na kugeuza shingo kwa nguvu, na ni maumivu ambayo yalikuwa yameambatana na maumivu ya bega hilo. Wakati ule ule sasa pua nzuri za msichana huyu zinanasa harufu nzuri ya chakula kutoka nje ya chumba hicho, harufu ambayo ilikwenda kuchokoza tumbo lake na kuanza kujihisi njaa kali. Naye akiwa anakumbuka kwamba kutoka amekuja hapa Songea hakuwa amebahatika kula chakula chochote kile. Dr. Linda akatulia kidogo pale juu ya kitanda, na huku pua zake zilikuwa zinaendelea kuvuta harufu ya chakula.
Mpaka maumivu yalipotulia, ndipo sasa na yeye alipoinua mkono wake wa kulia na kujipapasa sehemu hiyo ya bega, ambayo hii licha ya kwamba ilikuwa na maumivu makali, lakini pia palikuwa pamebandikwa vitu fulani ambavyo hivi alipotazama kwenye mkono wake aliona kulikuwa na vitu kama mabaki ya magome ya miti, yani magamba ya miti fulani hivi, ambayo haya yalikuwa yamesagwa na kupondwa kabla hayajabandikwa kwenye jeraha hilo kubwa la risasi. Vitu kama hivyo alikuwa anavihisi vipo katika sehemu mbalimbali za mwili wake pia, kama vile kwenye magoti, kwenye kiwiko cha mkono wa kushoto ambao huu ulikuwa unaonekana kuathirika sana na tukio la kuvamiwa kwake. Yani sijui hata ni nani aliyenivua nguo zangu, alikuwa anajiuliza vile swali Dr. Linda, na huku alikuwa anafunua shuka akitumia mkono wake wa kulia na kujichungulia ndani, na hakika alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Hapana, siwezi kabisa kuendelea kusubiria hapa, alikuwa anajisemea vile Dr. Linda, na huku alikuwa anajiandaa kunyanyuka. Dr. Linda, msichana mrembo na mzuri wa umbo na sura pia, akiwa na kiu ya kujua ni nani aliyemleta hapa na hapa ilikuwa ni wapi pia, na kusahau nguo zake zote, anajaribu kujiinua kutokea pale kitandani, lakini sasa anakutana na maumivu makali katika sehemu ya mbavu zake pamoja na kwenye mkono wake wa kushoto, maumivu yanayomfanya atulie tu pale kitandani. Tukielekea sasa huko Trench Town nchini Bogoland kwa Mfalme Elvis wa kwanza, ambako ukiachilia mbali wazazi wa bidada Linda Alexander ambao waliamua kutulia kimya wakisubiria tu simu ya binti yao aliyewaaga kwamba alikuwa anaelekea Tanzania ambako alikuwa amealikwa kwa kazi binafsi. Lakini pia kulikuwa na Profesa Tuishime ambaye yeye mpaka sasa alikuwa ameshtushwa kweli kweli na ukimya wake Dr. Linda Alexander, ambaye huyu alimpatia taarifa ya kuhitajika kwake na Bwana Haji Liawa, ambaye alisema kwamba alikuwa na mgonjwa ambaye huyu alikuwa anahitaji tiba ya haraka sana. Ukiashiria mbali kutoka jana kutokupokea simu zake, lakini leo hii sio tu kwamba alikuwa apokee simu, bali alikuwa hapatikani kabisa. Lakini pia ukiachana na ukimya wa Dr. Linda ambaye yeye Tuishime ndiyo mwenye dhamana kubwa juu ya binti huyo katika safari yake ya kuja Tanzania, kwa mzee Haji Liawa ambaye mpaka sasa kwa sababu ambazo hata yeye Profesa Tuishime hakuwa anazijua, sio tu kwamba hakuwa anapokea simu zake pia. Yaani kutoka jana alikuwa amezima kabisa simu ambayo hii ndio walikuwa wanatumia kuwasiliana kutokea mwanzo kabisa wa mpango wao. Wasiwasi mkubwa unamkuta Profesa Tuishime. Kutakuwa na kitu gani ambacho kimetokea huko Songea? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Profesa Tuishime, na huku usoni mwake alikuwa anaonyesha kukosa amani kabisa. Anashindwa kabisa kuwaeleza wazazi wa Dr. Linda juu ya swala hili, akihofia kuingia moja kwa moja katika matatizo. Oh, tayari nimeshakumbuka, alijisemea vile Profesa Tuishime ambaye huyu alikuwa ofisini kwake muda huu katika chuo cha King Eugene wa pili, na huku tabasamu lilikuwa linaanza kuonekana usoni mwake. Ni kama vile Profesa Tuishime alipata wazo zuri juu ya kupata jibu la kile ambacho alikuwa anajiuliza na jibu la kule ambako alikuwepo Dr. Linda Alexander. Alisema kwamba atafikia katika hoteli ya Makimakuluga. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime, na huku alikuwa anachukua simu yake kutoka mezani na kisha kuanza kubofya kitufe cha kitabu cha majina mpaka anapopata jina la Sarafina. Analipiga jina hilo na kisha kuweka simu sikioni, nayo mara baada ya sekunde chache ni kweli kabisa inaanza kuita. Yaani hata sijui ni kwa nini sikuwa nimeliwaza hili mapema, anazungumza vile Profesa Tuishime, na huku sasa uso wake ulikuwa unaonyesha matumaini. Sekunde chache tu baadaye simu hiyo upande wa pili inapokelewa. Halo Profesa, vipi, kwema kweli? Maana ni muda mrefu sana sijaiona simu yako. Ilikuwa nasikika sauti nzuri ya kike ambayo hii ilikuwa imejawa na mshangao wa tahadhari kutoka upande wa pili wa simu. Kwanza kabisa Profesa Tuishime aliachia kicheko cha raha na furaha na kisha alishusha pumzi nzito na kuendelea kuzungumza. Huwezi kabisa kuamini Sarafina. Yaani kama kuna siku ilishawahi kuwa muhimu kwangu basi leo ni zaidi ya vile ambavyo nafikiria wewe. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime na kisha kilifuata kicheko na mguno pia. Haya Profesa Tuishime, na kusikiliza, kuna kitu gani tena? Alikuwa anauliza vile swali mwanamke huyo upande wa pili wa simu.
Hapo sasa Profesa alishusha tena pumzi nzito na kisha kuzungumza. Sasa Sarafina, kuna kitu ambacho naomba sana unisaidie. Sihitaji iwe kiserikali, kwa sababu kama itajulikana inaweza kuwa ni hatari sana kwangu. Naomba unisaidie wewe kama wewe. Alikuwa anazungumza vile Profesa Tuishime, na huku alikuwa anaonyesha msisitizo. Mbona kama unaanza na tahadhari kubwa sana Profesa? Hebu niambie kwanza kuna kitu gani? Alikuwa anazungumza vile mwanamke huyo upande wa pili wa simu ambaye tulikuwa tumemjua kwamba anaitwa Sarafina, na kwa ufupisho wake walikuwa wanapenda kumuita Sara. Hapo sasa Profesa Tuishime alianza kueleza jambo lake. Nilikuwa nakuomba uelekee pale Makimakuluga Motel, muulizia msichana mmoja anaitwa Dr. Linda Alexander. Na kama utampata basi jitahidi sana ukutane naye na kisha nipige simu nizungumze naye. Alikuwa anasisitiza vile Profesa Tuishime. Kwa heshima yako tu Profesa Tuishime, naacha kazi zangu zote hapa naelekea huko Makimakuluga. Na kisha nikishafika huko nitakupigia simu kwa kile ambacho nitakuwa nimepata. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kabla hawajaagana na kisha kukata simu. Mida hii mashariki mwa mji wa Songea, kando kando ya safu ya milima ya Matogoro kutokea Mahiro, kwenye barabara ya vumbi yenye kukatiza kwenye misitu ya Matogoro, kulionekana gari ambalo lilikuwa limebeba matenga na mifuko iliyosheheni matunda pamoja na mboga mboga. Dereva wa gari hili alikuwa ni kijana Arvin Mchopa, ambaye kutoka juzi, siku ambayo alishuhudia dada mrembo akiwa ananusurika kuuawa na vijana ambao hata yeye hakuwa amewatambua, alikuwa hajawahi kuja tena kuuza mboga mboga huko mjini. Japo siku iliyopita alikuja kufuatilia jambo fulani huko mjini, ikiwa ni pamoja na kuja kuchukua mahitaji muhimu kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kijana wetu Arvin Mchopa aliegesha gari na huku alikuwa anawaza mambo juu ya mwanadada Malkia, yani ule msichana mrembo aliyekutana naye juzi usiku pale Makimakuluga Moteli, na baadaye kushuhudia akiwa ananyakuliwa na polisi ambao hawa walikuwa na lengo la kwenda kumtelekeza mtu mateka aliyewe na mbwa mwitu na wanyama wakali. Hata sijui yule mwanamke mrembo amewakosea kitu gani yani. Alikuwa anawaza pale tu bwana Arvin, ambaye kiukweli sio tu mpaka muda huu hajawahi kufahamu ukweli ama kupata jibu la juu ya kilichomkuta yule mwanamke mrembo, kiasi cha hata polisi kushindwa kabisa kumsaidia. Alikuwa anawaza kwamba pengine huyo mwanamke alikuwa ni jambazi, ama alikuwa amekula pesa za watu na kushindwa kabisa kuzilipa, ama alikuwa amezurumiana na wafanya biashara haramu. Alikuwa anajiuliza maswali tu bwana Arvin Mchopa bila kupata majibu. Lakini licha ya wasiwasi na mashaka yote ambayo alikuwa nayo, lakini ukweli ni kwamba ile juzi usiku Arvin hakutaka kabisa kumwacha mwanamke yule mrembo aishie kwenye midomo ya mbwa mwitu huko msituni, kwa sababu aliacha lile gari la polisi liondoke na kisha yeye akaendesha gari lake kufuata upande wa mateka kule ambako polisi walisema kwamba ndio wanakwenda kumtupa yule mwanamke mrembo. Arvin alipofika katika maeneo ya Songea Girls, mbele kidogo ya geti, akasimamisha gari lake pembeni ya uzio mkubwa wa shule ya wasichana ya Songea, ambayo hii imejengwa kwa waya mgumu na kuzibwa na miti ya ubani iliyostawi vizuri kabisa. Arvin aliegesha gari sehemu ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba polisi wasingeweza kuliona, hasa mara baada ya kulizima gari na taa zake, akiwa amebakiza umbali wa mita kama 900 kutoka daraja la mto Mateka. Bila kujali kwamba ndani ya gari kulikuwa na pesa nyingi, Arvin aliacha gari lake mahali pale na kisha kuanza kukimbia akiwa anashuka bonde la mto Mateka kuelekea daraja la Mateka, akiwa anatumia njia ndogo ambayo imefunikwa na vichaka vya nyasi ndefu, ambayo hii ilikuwa pembezoni mwa barabara pana ya lami. Eneo lote lilikuwa tulivu kabisa. Nyumba chache kubwa zilizokuwa zimeachana umbali wa kati ya mita 50 mpaka 100 zilikuwa zinaonekana mita kama 20 kutoka pale barabarani upande wa kushoto, na huku upande wa kulia ilikuwa ni nyumba moja tu ambayo hii ilikuwa imezungukwa na msitu mdogo wa miti ya kupanda ukipakana na uzio wa shule ya sekondari ya wasichana ya Songea. Mara baada ya kijana Arvin Mchopa kutembea mita kama 300 akiwa tayari ameshaanza kushuka usawa wa daraja la Mateka, mara kwa mbali mbele yake umbali wa mita kama 500 akaanza kuona mwanga hafifu wa taa za gari lililokuwa limesimama. Ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni maeneo ya darajani kabisa. Arvin akiwa makini sana aliongeza mwendo ili kusudi kuona sehemu ambayo wale askari wa jeshi la polisi walikwenda kumtupa yule mwanamke ambaye alikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba bado alikuwa ni mzima. Lengo lilikuwa ni kumwokoa kabla hajazurika na wanyama wakali katika maeneo yale. Dakika chache baadaye, kijana wetu Arvin akiwa amebakiza mita kama 50 kufika kwenye eneo la daraja, eneo ambalo lilikuwa limezungukwa na vichaka virefu vya magugu aina ya matete na kutengeneza giza nene sana katika eneo hili ambalo lilikuwa limetawaliwa na sauti ya mikoromo ya vyura na mibweko ya mbwa mwitu. Kwa mbali sasa Arvin alizidi kunyata kwa mwendo wa zimwi, na safari hii alikuwa anajipenyeza kwenye vichaka vya matete kwa sababu hata kile kinjia cha pembeni kilikuwa kimefika mwisho. Mara baada ya kunyata kwa mwendo wa mita kama 30 akiwa amebakiza mita kama 20 kutoka pale ambapo ilikuwepo barabara usawa wa daraja, Arvin akiwa analiona ile gari alifanikiwa kuona watu wawili ambao hao walikuwa wamevalia sare za jeshi la polisi. Yani mmoja alikuwa ndani ya gari upande wa dereva na mwingine alikuwa katika upande wa nje pamoja na bunduki yake. Ila King wakati mwingine kusema kweli kabisa anafanya mambo ya ajabu sana. Ilikuwa ni sauti ya yule askari ambaye alikuwa ndani ya gari. Mambo ya ajabu kama yapi tena kopro? Alikuwa anauliza pale swali huyo askari ambaye alikuwa nje ya gari. Ni kama vile hakuwa amependezwa kabisa na maneno ya mwenzake yale ambayo alikuwa amezungumza kuhusu King. Yaani mchana tu wa leo ametoka kuua watu watatu, akaenda kubaka kule Lisaboni, na usiku wa leo ameamua kumpiga risasi huyu binti. Hivi kweli kabisa ni binadamu wa kawaida huyu? Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa amekaa kwenye siti ya dereva. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amependezwa na matukio yale ambayo alikuwa anayafanya bwana King. Kwani wewe unajali kitu gani bwana? Baba yake ni mtu mkubwa sana hapa mjini Songea. Mimi kile ambacho najali ni kwamba anatupatia pesa tu basi. Alikuwa anazungumza vile huyu askari wa jeshi la polisi mwingine ambaye alikuwa nje ya gari, ambaye Arvin alikuwa anamtambua kwamba ndiye yule mkubwa wao. Wakati ule ule sasa wakaonekana askari wawili walikuwa wanaibuka kutokea kichakani upande wa kulia wa daraja. Tayari afande, alizungumza vile mmoja kati ya askari, na watu walipanda kwenye gari na kuondoka zao, na huku alikuwa anamwachia Arvin nafasi ya kutoka pale mafichoni na kisha kuingia kichakani, yani kule ambako alikuwa ametokea wale askari polisi wawili. Bila shaka alikuwa anahisi kabisa kwamba ndiko alikokwenda kumpeleka yule mwanamke mrembo. Ndani ya vichaka virefu vya matete, Arvin anatembea kwa mwendo wa haraka haraka akiwa anafuata chochoro ambayo hii alikuwa anaamini kabisa kwamba wale polisi walikuwa wametokea, yani kule ambako alikuwa amempeleka yule mwanamke mrembo. Mara baada ya kutembea kwa mita kama 25 ndani ya kichaka ambacho kilikuwa kando kando ya mto huu uliokuwa na maji machache, mara Arvin akaanza kusikia michakato ya vichaka kana kwamba kuna vitu ama kulikuwa na kiumbe fulani kilikuwa kinatembea kichakani, na tena ilikuwa ni mita chache tu mbele yake, kilikuwa kinaelekea kule ambako alikuwa anaelekea yeye. Arvin aliongoza mwendo zaidi, ni kama vile alihisi hatari iliyokuwa mbele ya yule mwanamke mrembo. Kusema kweli kabisa, hawa jamani watu wa ajabu sana yani. Alizungumza vile Arvin, na huku alikuwa anaendelea kutembea na kuchukua muda mrefu sana. Alifanikiwa kumuona mbwa mwitu akiwa anakurupuka mbele yake na kutokomea zake kwenye matete marefu, na huku macho ya Arvin alikuwa anamtazama mtu ambaye alikuwa amelala chini. Arvin alistaajabu kweli kweli kumuona huyu mwanamke mrembo alikuwa amelala pale chini. Pale pale sasa alimkimbilia pale ambapo alikuwa amelala, ambaye haikuhitaji hata mwanga wa tochi kumtambua yule mwanamke. Haraka sana Arvin alimkagua huyo mwanamke na kisha kugundua kwamba bado alikuwa ni mzima, kwa maana kwamba alikuwa anaendelea kuvuta pumzi zake vizuri. Na sasa akambeba na kutoka naye pale kwenye kichaka, ambapo bila kujali kama atakutana tena na wale askari wa jeshi la polisi ama vipi, hakujali kabisa umbali wa kule ambako alikuwa ameliacha gari lake. Yeye alianza kutembea akiwa anapita njia ambayo alikuwa amejia, na kwa bahati nzuri kwake ni kwamba mida hii watumiaji wa barabara hii walikuwa ni wachache sana, na tena wanatumia barabara kubwa. Arvin hakufikiria kabisa kuchoka. Alikuwa anatembea tu kwa haraka haraka, na huku alikuwa amembeba malkia huyu kichwani mwake kijana huyu. Lengo lake lilikuwa ni kumpeleka nyumbani kwa babu yake mzee Mchopa, ambaye alikuwa ni mjuzi wa tiba za asili, yani anaweza kutibu kwa dawa za mimea, sio kwa ubashiri wala ramli. Arvin ni kweli kabisa alifanya hivyo akiwa ameshindwa kabisa kumpeleka hospitali, akiwa anahofia kwamba usalama wake utakuwa ni mdogo kama tu polisi wangejua kwamba yule binti mrembo alikuwa amepelekwa hospitali, na kwamba bado yuko hai. Kwa hivyo lazima wangetaka kumuua ili kusudi asitoe siri kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa siku tatu zilizopita. Na sasa Arvin alikuwa njiani anaelekea mjini, na huku alikuwa amemwacha yule mwanamke akiwa bado amepoteza fahamu kule nyumbani kwao. Na kwa hakika kabisa alikuwa anatamani kujua huyo mrembo nyumbani kwao ilikuwa ni wapi, ama ndugu zao pia walikuwa ni wapi, ili kusudi apate kuwajulisha. Lakini yote ilikuwa ni ngumu kabisa, kwa sababu hakuwa na simu wala kitambulisho chochote ambacho labda kingesaidia kumjua na kuweza kuwafikia ndugu zake. Kwa sababu licha kwamba binti huyu alikuwa ni mzuri sana, lakini hakuwa kabisa mwenyeji machoni mwake. Pengine ni sababu ya kutoweka kwake hapa mjini kwa muda mrefu. Wakati kijana huyu Arvin Mchopa anaelekea mjini Songea, mida ile ile pia katika maeneo ya Songea mjini, jirani kabisa na jengo la ofisi za mkoa wa Ruvuma, yaani lilipo jengo la makao makuu ya jeshi la polisi ya mkoa. Nje ya eneo hili wanaonekana watu wengi, yani polisi waliovalia sare za kazi na wenzao waliovalia nguo nadhifu za kiraia pia, ambao hawa ungewatambua kutokana na muonekano wao wa unyoaji, sambamba na watu wengine ambao hawa usingejiuliza kwamba walikuwa ni raia, ambao muonekano wao unawatambulisha moja kwa moja. Pilika pilika za kipolisi zilikuwa zinaendelea tu. Walionekana askari wa jeshi la polisi waliokuwa na bunduki wakiwa katika ulinzi katika eneo hili, na huku wengine walikuwa wanaingia kwenye magari pamoja na polisi wasiokuwa na bunduki. Walionekana polisi ambao walikuwa wameongozana na raia wenye muonekano wa kinadhifu kabisa, ambao hawa ungewatambua kabisa kwa muonekano wao, kwa sababu wapo waliokuwa wameshakaa kwa vipigo na wapo ambao walikuwa wamefungwa pingu mikononi mwao. Hao usingeuliza kabisa kama walikuwa ni wahalifu, moja kwa moja ungetambua wazi kabisa kwamba walikuwa ni wahalifu. Ndani ya jengo hili la makao makuu ya jeshi la polisi lenye ghorofa tatu, katika ghorofa ya pili mlango wa 6 uliokuwa na kibandiko cha CID staff, palionekana kwamba kulikuwa na askari wengi kwelikweli, wa kike kwa wa kiume. Walikuwa wamevalia nguo nadhifu za kiraia, walikuwa wamekaa kwenye meza wawili wawili. Lakini sasa mlangoni tunapishana na askari mmoja kijana ambaye huyu alikuwa na makadirio ya umri wa kati ya miaka 31, ambaye pia alikuwa amevaa suruali nyeusi na shati la bluu, lakini pia alikuwa amevaa viatu vyeusi vya kung'aa na alikuwa amebeba jarida mkononi mwake. Askari huyu ambaye mwanzo tunashindwa kabisa kujua cheo chake kilikuwa ni gani, tunapatana naye mpaka mlango wa 3 kutoka chumba cha CID staff ambacho hiki kilikuwa kimeandikwa RCO Ruvuma, ambapo palikuwa na kidirisha au nusu mlango. Ilikuwa ni sehemu ndogo ya mapokezi. Ndani yake kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa ameweka umakini wake wote kwenye kompyuta ambayo ilikuwepo mezani mwake. Halima, vipi afande yuko ndani? Alikuwa anauliza pale swali huyo askari wa kiume, na hapo sasa huyo mwanamke anainua uso wake kutazama upande wa kile kidirisha ama nusu mlango kama tunavyoweza kuita. Oh, afande Balongo, sikukuona kabisa bwana. Alikuwa anazungumza pale huyo askari wa kike ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mtu mzima kiasi, na jina lake tumeona kwamba anaitwa Afande Halima. Usijali kabisa afande, najua wazi kabisa kwamba kazi yako ni ngumu. Anazungumza pale huyo askari wa kiume ambaye sasa tunajua kwamba jina lake anaitwa Balongo, na huku alikuwa na tabasamu, japo uso wake unaonyesha wazi kabisa kwamba ulikuwa umechanganywa na jambo fulani hivi. Walizungumza mambo mbali matatu, na Halima hakusahau kabisa kile ambacho alikuwa ameambiwa na huyu afande Balongo. Ya, mkuu yupo ndani. Ngoja kwanza nimjulishe kwamba umekuja. Anazungumza pale huyo mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Halima, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kufuata mlango mwingine ambao uko ndani ya kile chumba cha mapokezi, na kisha anagonga kidogo. Kwa mbali ilisikika sauti ya mwanamke mtu mzima kutoka ndani ya chumba ikimruhusu kuingia. Halima ni kweli kabisa anafungua mlango na kisha kuingia ndani ya chumba hicho ambacho kiko ndani ya chumba cha mapokezi, ambako hakutumia hata dakika mbili na kisha alitoka nje. Afande anasema kwamba uingie. Anazungumza pale Halima kumwelekezea afande Balongo. Hapo sasa afande Balongo anafungua kile kipisi cha mlango na kisha kuingia ndani ya chumba cha mapokezi, na kisha anatembea kufuata mlango ambao alikuwa ametokea Halima. Alipofikia ule mlango na yakagonga mara mbili. Ingia inspector.
Ilisikika sauti ya mwanaume mtu mzima kutoka ndani ikimruhusu Balongo kuingia. Safari hii ilikuwa nasikika wazi kabisa. Hapo sasa Inspekta Balongo akafungua mlango na kisha kuingia ndani. Hii ilikuwa ni ofisi ndani ya chumba kimoja kipana sana ambacho ukiachilia mbali meza kubwa na kiti nyuma ya meza ile iliyobeba vitu vingi vya kiofisi kama zilivyo ofisi nyingine, sambamba na picha ya Mheshimiwa Rais nyuma ya kiti, lakini pia kulikuwa na seti mbili za makochi pamoja na meza nne katikati ya meza hizo. Karibu sana Bwana Inspekta Revocatus Balongo. Alikuwa anazungumza pale mzee mmoja wa makamu ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti nyuma ya meza kubwa. Alikuwa anaipatia kisogo picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hiyo ilikuwa imetundikwa ukutani. Nashukuru sana afande. Alikuwa anazungumza pale askari huyu kijana, na huku alikuwa anabana mikono kwenye mapaja yake usawa wa pindo za suruali yake. Ehe. Niambie Inspekta Revocatus. Anazungumza pale huyu mzee ambaye mbele ya meza yake usawa wa kiti chake palikuwa na kiambatanisho cha jina ambacho kilikuwa kimeandikwa RCO SP Mataro. Afande, nilikuwa na taarifa ya matukio mawili ambayo naweza kusema kwamba yamefanywa na mtu mmoja. Alikuwa anazungumza pale kijana huyu mbele yake ambaye majina yake kamili alikuwa anaitwa Inspector Revocatus Balongo. Hapo sasa mzee huyu ambaye ni RCO wa mkoa wa Ruvuma akiwa na mamlaka ya kusimamia uchunguzi wa makosa yote ya jinai akajiweka sawa na kumtazama inspekta wake Bwana Revocatus Balongo na kumsikiliza vizuri. Inspekta anamaanisha kwamba tukio lile la kule Mlete ama? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mtaro, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Balongo ambaye huyu alikuwa analifunua hili jarida ambalo alikuwa amelibeba kwenye mkono wake. Ndio afande. Lakini pia kuna tukio jingine limetokea huko Lisaboni, njia panda ya Mji Mwema. Yote yanamhusu mtu mmoja tu, Rafael Maembe, ambaye huyu anajiita King, akishirikiana pamoja na wenzake ambao majina yao yapo hapa pia mheshimiwa. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Balongo, na huku alikuwa anafunua kurasa ya pili kwenye hili jarida. Lakini sasa kabla hajazungumza chochote ama kusoma kile ambacho alikuwa amekusudia kusoma, RCO akamwahi pale pale Inspekta Revocatus. Achana kwanza na hayo majina Inspekta. Labda nipatie taarifa ya kiuchunguzi inasema vipi? Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro. Hapo sasa Inspekta Revocatus alifunua kurasa nyingine. Afande, taarifa zinasema kwamba huu ni ugomvi wa kihalifu wenye utata ndani yake. Dakika chache kabla ya kuonekana gari lilikuwa linawaka moto huko Mlete, barabara ya Tunduru, lilionekana gari Land Rover Discovery mali ya Rafael Maembe lilikuwa limesimama pembeni ya gari hilo. Mashuhuda wakiwa ni abiria wengine waliopita katika eneo la tukio wakiwa ndani ya magari yao pia. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo. Lakini pia afande, ukiachana na hilo tukio, lakini pia kuna taarifa kutokea kwa raia wema kwamba Rafael Maembe pamoja na wenzake walivamia nyumba ya raia mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Joeli na kumshambulia vibaya sana, na huku akimbaka mke wake wakimwingilia kimwili pamoja na sehemu ya nyuma ya maumbile yake. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Inspekta Revocatus Balongo mpaka hapo sasa RCO akaingilia kati. Okay, sawa Inspekta. Kwa sasa wewe ulikuwa na shauri kitu gani? Kwa sababu hata wewe unajua unamfahamu vizuri kabisa Rafael Maembe ni nani hapa mjini, na kitu gani ambacho kinaweza kutokea kama tutamchukulia hatua za kisheria. Kila kitu najua Inspekta. Wewe ulikuwa na shauri kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali ya RCO kwa sauti ya utulivu iliyokuwa na kuonyesha umakini wa hali ya juu. Hapo sasa Inspekta Revocatus Balongo alitulia kwa sekunde chache. Ni kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kimevuruga kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Na kusikiliza Inspekta. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro mara baada ya kuona Inspekta Balongo alikuwa kimya. Afande, mimi nilikuwa na shauri kwamba wahusika wote waonywe, kwa sababu kusema ukweli kabisa haileti picha nzuri kwa jamii, na sisi tunaonekana tunafumbia macho maovu. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Balongo. Hapo sasa mzee Mataro alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Inspekta Revocatus, unajua unashangaza sana wewe. Unakuwa ni kama askari wa juzi tu hapa.
Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro, na huku alikuwa ananyosha mkono kuomba lile jarida, na Inspekta Balongo akampatia. Unajua vizuri kabisa kwamba baba zao hawa vijana ndio wenye mamlaka hapa mkoani. Sisi ni akina nani mpaka tuanze kupingana nao? Unadhani hawajawahi kabisa kuonywa hata mara moja? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mataro, na Inspekta Revocatus Balongo alikuwa anakosa kabisa majibu. Sasa Inspekta, wewe endelea tu kufanya kazi nyingine. Achana kabisa na mambo yao. Jifanye tu kama hujui chochote kile ambacho kinaendelea. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro, na huku alikuwa anavuta mtoto wa meza maarufu kama draw na kisha kuliweka lile jarida. Safari hii sasa ilikuwa ni zamu ya Inspekta Balongo kutabasamu. Lakini afande, wanajua vizuri kabisa kwamba ipo siku wao wenyewe watakuja kutuambia kwamba tumeshindwa kufanya kazi zetu. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Balongo, na huku tabasamu bado lilikuwa mdomoni mwake, lakini maneno hayo ni kama vile RCO Mataro hakuwa ameelewa kabisa maana yake. Unamaanisha kitu gani Inspekta kuzungumza kama hivyo? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mataro. Safari hii alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli Inspekta Balongo. Afande, hapa anamaanisha kwamba ni vizuri kama tukijiandaa kwa lawama ambazo hatutoweza kabisa kuziepuka kutoka kwa wazazi wa vijana hawa watano, kwa sababu sio kwamba siku zote ushindi unaweza kuwa katika upande wao. Ipo siku anaweza kutokea mtu aliyewazidi na kuwafanya kitu kibaya ambacho labda kinaweza kikavutia macho na masikio ya Watanzania wote. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Balongo kabla RCO hajamuonyesha ishara kwamba aondoke zake pale ofisini. Nenda tukaendelee na majukumu yako Inspekta. Hizo ni ndoto za aliniacha. Wale vijana hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa juu yao. Hakuna. Alikuwa anazungumza pale RCO, na Inspekta Balongo aligeuka na kisha kuelekea mlangoni, akafungua mlango na kisha kutoka nje. Wakati huo huo pia katikati ya mji wa Songea, katika maeneo ya viota vya burudani, yani nje ya hoteli ya Makimakuruga, sambamba na magari mengi yaliyokuwepo kwenye maegesho ya hoteli hii, lakini pia kulionekana gari Land Rover 110 ambalo hili lilikuwa linaingia katika eneo hilo na kwenda kusimama upande wa kushoto mwa jengo hili la hoteli hii kubwa, likiwa limesheheni mafurushi ya mboga mboga pamoja na matunda. Anashuka kijana Arvin Mchopa ambaye moja kwa moja anakwenda nyuma ya gari na kisha kuanza kushusha baadhi ya matenga ya mboga za majani, nyanya pamoja na vitunguu pia. Lakini pia kulikuwa na mifuko ya karoti na pilipili hoho, na kisha anaanza kubeba baadhi na kuingia navyo ndani kupitia mlango mdogo wa upande huu wa kushoto wa jengo hili, na anaelekea moja kwa moja mpaka sehemu moja ambayo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa ni store. Eneo hili la store anamkuta meneja wa hoteli Bwana Ignace Msosa. Oya Arvin, vipi tena jana mbona hujaja? Yaani kama nisingekuwa na akiba ya mboga jana pamoja na nyanya, ningeumbuka kabisa jana yani. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ignace Msosa kama vile alikuwa anamlaumu kweli kweli Bwana Arvin. Na jana nilikuwa nimepata dharura kidogo meneja. Lakini sasa nilikuwa najua mzigo niliokuletea mara ya mwisho ulikuwa ni mkubwa sana. Usingeweza kumaliza kwa siku moja tu. Alikuwa anazungumza vile Arvin ambaye huyu hakuwa anataka kuzungumza kwamba alikuwa na shughuli gani. Hebu niambie kwanza Arvin, unamkumbuka yule mwanamke ambaye wewe ndiye ulimpokea hapo nje ile juzi usiku? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Ignace Msosa kama vile alikuwa anamjaribu kijana huyu, kwa sababu kweli ni kwamba kutoka lile tukio la juzi litokee la wakina King kumchukua yule mwanamke ambaye ni daktari aliyeitwa hapa Songea na Bwana Haji Liawa kutokea Mbogolendi, alikuwa anatamani sana kukutana na Arvin Mchopa aliyemuhisi kwamba alikuwa anafahamiana naye ili kusudi kujua habari za mwanamke yule. Lakini sasa kijana huyo Arvin ambaye aliona wazi jinsi polisi walivyokuwa wanamchukua msichana yule mrembo ili kusudi kwenda kumtupa kule porini ili kusudi aliwe na wanyama, hakutaka kabisa kuweka wazi juu ya undani wa tukio hilo na kile ambacho alichokuwa nakijua yeye mpaka muda huu kuhusu mwanamke yule. Ya, unamzungumzia yule mrembo Malikia ama? Alikuwa anauliza pale swali Arvin, na huku alikuwa anaelekea nje kwenda kuchukua tenga jingine kwenye gari. Huyo huyo. Vipi, una habari zozote kumhusu yeye?
Alikuwa anauliza vile swali meneja Bwana Ignace Msosa kwa sauti iliyokuwa na udadisi. Kusema kweli kabisa, hiyo ilimshtua kidogo Arvin, kwa sababu hakufikiria kabisa kama pale hotelini walikuwa nafahamu kilichokuwa kimempata yule mwanamke mrembo. Hata kwa amejuaje kama mimi namfahamu? Alikuwa anajiuliza pale swali Arvin, ambaye huyu alikuwa anajua kabisa kwamba hawezi kusema ukweli juu ya sehemu aliyopo yule mwanamke kwa sababu inaweza kuwa hatari zaidi. Maana hakujua kabisa kama huyu meneja alikuwa anajua juu ya tukio lililomtokea yule mwanamke ama vipi. Lakini meneja, si unajua wazi kabisa kutoka juzi mimi sijaja hapa mjini. Labda muulize yule mhudumu wenu aliyempeleka kule chumbani kwake, anaweza akawa anajua. Alikuwa anajibu vile Arvin na kumfanya meneja asimame. Akimwacha Arvin alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea nje, na huku alikuwa anatoa maagizo kwa meneja. Basi mwambie mtu wako apime kabisa meneja, kwa sababu nahitaji matenga yangu. Alizungumza vile Arvin, na huku alikuwa anaelekea nje kuchukua mizigo mingine, na yule meneja alikuwa anarejea ndani na kuanza taratibu za kupima mizigo ambayo Arvin alikuwa amekuja nayo hapa hotelini. Japo Bwana Msosa alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa ameridhika na majibu yake Arvin. Dakika kama 10 baadaye, anaonekana Arvin alikuwa anapakiza vifungashio kwenye gari lake tayari kwa ajili ya kuondoka. Na ndio wakati ambao anaonekana Bwana Msosa alikuwa anatoka nje na kumfuata tena Arvin pale kwenye gari lake. Ni kama vile kuna kitu ambacho alikuwa amekumbuka. Wewe dogo, hivi yule demu wesi ulikuwa unafahamiana naye muda mrefu ama ndio ulikutana naye mara ya kwanza siku ile ile hapa nje ya hoteli? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Msosa, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa ameridhika na majibu ya mwanzo ya kijana huyo. Hapo sasa ni kama vile Arvin hakuwa amependezwa kabisa na maswali ya Bwana Msosa, ambaye anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajua na pengine kuhusika na kile ambacho kilikuwa kimemtokea Malkia. Arvin anatupia tenga la mwisho juu ya gari lake na kisha anamtazama Msosa kwa sekunde chache na anatafakari jibu gani sahihi la kumpatia huyu meneja wa hoteli, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba jibu lolote la kukurupuka basi lingeweza kumletea madhara, hasa mara baada ya wale polisi kujua kwamba yeye alikuwa anajua wapi alipo Malkia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 ya Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Tutaanzia hapa hotelini Makimakuluga. Kuna mazungumzo kati ya Arvin pamoja na huyu meneja wa hoteli Bwana Ignace Msosa yalikuwa yanaendelea.